Mwanamke ambaye juhudi zake huonekana, siku asipokuwepo pengo lake huonekana na dunia hutahayari. Heshima yake ni zaidi ya falme kuu zenye mamlaka zaidi duniani. Jasho lake likitiririka linaamsha ari ya uwajibikaji na kufufua tumaini jipya kwa wale waliokata tamaa. Mwanamke huyu anatupa furaha tukiwa na huzuni. Tabasamu lake limetuunganisha pamoja. Malkia wetu ni shujaa, amejaa ujasiri na uvumilivu. Anatuambia tusikate tamaa. Na huyu ndiye malkia mwongoza njia, Malkia wa Wiki. Weka alama sasa.
Karibu mtazamaji wa UoI TV, tunaendelea kulonga kidigitali na hii ni Malkia wa Wiki ambayo siku zote inaendelea kuangazia mwanamke ambaye anajishughulisha na kazi ambazo zinaweza kumpatia kipato kwa namna moja ama nyingine, na watu wengine hawezi kutegemea kama yeye anaweza kufanya. Karibu sana katika Malkia wa Wiki. Mimi ni Kusekwa Deogratias. Hatimaye tumefika eneo la tukio ambapo Magreth huwa anajishughulisha na upakaji wa rangi ama sehemu ambapo ameweza kupata tenda ya kupaka rangi. Hii ni UoI TV, tunaendelea kulonga kidigitali na hii ni Malkia wa Wiki. Karibu sana. Mambo Magreth?
Poa, mzima?
Niko salama.
Karibu.
Asante, naona unaendelea na shughuli.
Ndiyo.
Karibu sana ndani ya Malkia wa Wiki.
Asante sana.
Tunaendelea kutambua uwepo wa watu ambao ni Malkia wa Wiki katika jamii yetu. Karibu sana.
Asante sana.
Pole lakini kwa kazi pia. Kama kawaida, huyu ni malkia wetu wa wiki ambaye tutakuwa naye katika kipindi cha Malkia wa Wiki. Tunaendelea kulonga kidigitali na leo tutaendelea kufanikiwa kupiga stori mbili tatu, kuendelea kuona maisha yake kwa ujumla, hii kazi alianza vipi, ilikuwa lini na nini kilichoweza kumhamasisha, lakini changamoto ni zipi ambazo anaendelea kuzipata katika shughuli hii. Endelea kuwa nasi, tunaendelea kuwa pamoja na wewe. Magdalena, mambo vipi?
Poa.
Karibu sana ndani ya Malkia wa Wiki.
Asante sana.
Nimefurahi kukutana na wewe leo na pia nina maswali machache kidogo najaribu kutaka kuzungumza na wewe na pia utanipa experience yako, kwa sababu mara nyingi tunaendelea kushuhudia wanaume ndio wanapaka rangi na sio watoto wa kike. Ilikuwaje wewe ukaweza kuanza kujishughulisha na upakaji wa rangi za nyumba, na leo ndo maana naona unaendelea kufanya kazi hapa na kazi inaendelea?
Kwanza kazi hii niliipenda. Mara nyingi sana nilikuwa nakuwa kama skota wa babangu. Anaenda kwenye hizi shughuli za rangi. Kwa tulikuwa tukifika eneo la tukio, ananiambia hebu andaa vifaa. Sawa? Vifaa gani? Vifaa ambavyo unahisi vitapakua rangi. Kwa ile kwanza kuchagua chagua. Katika kupaka anatufundisha, unaona tunavyoshika roller, tunavyoshika brush, tunashika hivi, tunashika hivi. Ndio nikaanza kuipenda kazi ya upakaji rangi.
Kwa hiyo kumbe chimbuko lake ni kutoka kwa baba. Kwa baba ndo alikuwa anafanya kazi, alafu wewe ukaipenda.
Ndio.
Okay, lakini ilikuwa bado mpaka sasa unaendelea kumsaidia babako au umeshaanza kufanya kazi official kama wewe binafsi?
Mimi kama mimi binafsi nafanya kazi, ikitokea kazi ya peke yangu nafanya, ikitokea ambayo tunafanya wote wawili au mzee akapata kazi, akawa hana muda nafanya.
Aha. Changamoto zipi ambazo unazipitia kama binti? Kwa sababu mara nyingi hizi kazi zinafanywa na vijana au wanaume, na changamoto inapokuwepo kwamba wewe mtoto wa kike alafu wanaume wanafanya kazi mkono pamoja, alafu wewe unaonekana kuwa ni wa peke yako tu, inakuwa vipi?
Changamoto kweli zipo na hazipingiki. Unajua kila kwenye mafanikio hazikosekani changamoto. Changamoto ambazo nyingi nakutana nazo ni ile kwa mfano, nimepata tenda sehemu, mtu kaniunganisha, nafika kwa bosi mwenyewe.
Ndio.
Bosi mimi ndo nimefika, mtu ambaye alikuwa anatafuta mpaka rangi.
Anakuona mtoto wa kike.
Achana mtoto wa kike, mwani bado mdogo.
Aha, kuamini yani.
Yaani, ile imani mtu anakuwa hana. Pili, unakuta kazi nafanya ndio. Mwisho wa siku nikija kumaliza, sawa, zinaanza unajua eneo la tukio hawakosi watu kuleta. Hawakosi ndugu jamaa kuangalia. Ni wewe kweli au sio wewe? Au kuna mtu kakusaidia wakati mtu anakuona na unafanya. Lakini changamoto kama hizo tushazizoea.
Lakini unajisikiaje mtu akisema kwamba wewe mtoto wa kike, alafu unakuwa katika hali fulani ya kupaka rangi au Mwingine akikuangalia hivi anaamini kwamba kazi inaweza ikatimia. Mara nyingi wanaamini kwamba wanaume wachapa kazi na sio watoto wa kike, hasa katika shughuli za kiume.
Inategemea na umejitengenezaje mazingira na lengo la wewe kufanya hiyo kazi.
Sawa. Kiasi gani cha ambacho ulikishika mkononi kwa kazi yako binafsi, ikiwa kama tenda nje ya babako kushirikiana naye, wewe ulipofanya kwa siku ya kwanza ulishika kiasi gani, na kazi hiyo ilifanyika vizuri au kulikuwa kuna changamoto gani kwa siku ya kwanza ambayo ni official kwamba umeshika tenda kama wewe peke yako?
Siku ya kwanza nakumbuka chumba kimoja nilipaka ndani ya siku 2. Alafu kwenye kuchanganya rangi, kwa sababu rangi nyingi ambazo unapaka ni rangi za maji.
Ndio ilikuwa tabu.
Kuchanganya rangi unakuta muda mwingine nazidisha sana maji, muda mwingine rangi inakuwa imekolea sana, lakini
Kwa kulikuwa kuna ugumu wote au pengine ilikuwa ni sehemu kwa sababu
ugumu haukuwepo ila hofu, kwa sababu nishazoea mara nyingi nakuwa na baba.
hofu ndio ilikuwepo?
Kwa hiyo nikikosea baba ananirekebisha, nikikosea baba ananirekebisha, lakini siku nilikuwa peke yangu.
Anakurekebisha. Na mtazamaji wa UoI TV, tunaendelea kulonga kidigitali. Kama ndo unaendelea kufungulia channel ya YouTube yako popote pale ulipo, kipindi hewani ni Malkia wa Wiki, na leo tuko na dada Magreth hapa. Tunaendelea kuona anapoendelea kupambana na anaendelea kuonesha kwamba amekuwa na nia, ameipenda kazi hii toka mwanzo alipoweza kuwa akifanya kazi na babake mzazi, na hatimaye mwisho wa siku leo anaendelea kupata riziki kupitia kazi hii. Lakini mbali na hilo, tunaendelea kuongea naye, tuna mengi ya kuweza kujifunza kutoka kwake, na hata mabinti wengi wanaweza kupata kuweza kuelewa kitu ambacho wanaendelea kukiona na kukidharau na kufikiria pengine wanaweza kufanya wanaume tu, lakini pia hata wao wanaweza wakafanya. Dada Magreth, narudi kwako kwa sasa. Hiki kipato unachokipata kinakusaidia vipi katika masuala yako ya masomo? Hilo la kwanza. Lakini mbali na hilo, pengine kipato hiki kimekutoa katika hatua ipi mpaka hatua gani ambayo inaweza kuonekana kuwa ni sehemu ya maendeleo?
Aha. Kipato hiki kinanisaidia kwenye mengi, kwa sababu mimi ni mtoto ambaye natoka familia za chini, yani za kimaskini. Kwa hiyo hata mahitaji yangu mengine ya shule najigharamikia mwenyewe kutokana na kazi ninazozifanya.
Kwa hiyo unaweza ukatoa kipato chako kwa ajili ya kulipa ada.
Nimepanga chumba changu mwenyewe, najilipia kodi mwenyewe.
Ni sehemu moja ya mafanikio.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa UoI TV, tunaendelea kusonga mbele na kipindi chetu cha Malkia wa Wiki. Wadada wachangamkie fursa, wasiendelee kuona kwamba ni wakati kwa ajili ya kuendelea kuomba pesa tu, lakini kumbe unaweza ukajishughulisha ukapaka rangi na nini na vitu kama hivyo, ukapiga kazi na maisha yakaendelea kuwa ni mazuri zaidi. Kwa la msingi ni kupambana ili kuweza kupata mafanikio. Hii ni Malkia wa Wiki. Narudi kwako tena Magreth. Hii kazi inahitaji vifaa. Mpaka kwa sasa umeweza kufanikiwa kuwa na package nzima ya vifaa, kwa mfano labda kwa ajili ya afya yako, kwa sababu hizi rangi kiafya zinaweza kuleta madhara wakati mwingine. Una gloves sometimes, labda wakati mwingine kuna hizo roller ili kuweza kupaka rangi vizuri na eneo liweze kukaa vizuri. Najua kwamba changamoto kama hizo zinakuwepo, lakini mpaka sasa umeweza kufikia hatua gani?
Mpaka kwa sasa uwezo, yani vifaa vyote ninavyo.
Ndio.
Vyote nimeweza kuvinunua vya kwangu binafsi tofauti na vya mzee ambavyo nilikuwa natumia mara ya kwanza. Na kazi inaenda kama hivi unavyoona. Muda mwingine nakuja kusimamiwa na mzee kwamba hapo umekosea. Unajua ni kazi sawa, ambao haihitaji, yani tunasema haina mazoea.
Ndio. Kwamba lazima kila siku ujifunze.
Yeah, lazima kila siku unakuwa unajifunza kwamba leo utafanya hiki, leo utafanya hiki, leo utafanya hiki, hivyo.
Basi ni jambo zuri sana. Mbali na hapo, kuna jambo gani la kuweza kutoa kama ushauri kwa mabinti ambao wanaendelea kudharau hii kazi na wengine kusema mimi siwezi nikafanya kazi kama hii?
Ushauri wangu kwa watoto wa kike, kama mtu ana nia ya kufanya kitu tofauti na shule, unajua kila mmoja ana talenti yake, sio lazima apake rangi, sio lazima afanye kitu fulani, sawa, ila kujaribu ndio kuthubutu. Ukijaribu utaweza, ukijiamini utaweza.
Okay. Turudi kidogo katika swala la elimu. Wewe unasomea nini?
Nasomea IT.
Mtaalamu wa kompyuta.
Ndio.
Kwa nini kupaka rangi na kwa nini upande wa pili kuna IT?
Unajua ukiachana na shule kuna mambo binafsi ambayo mtu anatakiwa kufanya.
Ndio.
Tofauti na kupaka rangi, Unaweza ukanikuta saluni nasuka. Tofauti na hapo unaweza ukanikuta uwanjani tu nacheza. Kwa hiyo nina vingi ambavyo vya kufanya ambavyo nikifanya mwenyewe naridhika kwenye nafsi yangu.
Mpenzi mtazamaji wa UoI TV, tunaendelea na Malkia wa Wiki, lakini bado tunaendelea kusikiliza maoni na mawazo ya mzee na mtazamo wake, na hata pia kwa nini iliwezekana akaweza kumruhusu binti yake Magreth kuweza kuendelea na shughuli ambazo yeye anazifanya, lakini pia ni shughuli ambazo mara nyingi wanazifanya watoto wa kiume ama wanaume mara nyingi. Karibu sana, hii ni Malkia wa Wiki, tunaendelea kulonga kidigitali. Baba,
Naam,
kwanza una mtoto wa kiume,
ndio naye.
kwa nini ulimsapoti Mage kufanya kazi kama ya kwako kuliko mtoto wa kiume kumshawishi kufanya kazi kama hii?
Na wasapoti wote kwa sababu Mage ni mkubwa kwa huyu wa kiume. Kwa hiyo huyu wa kiume na yeye siku za wikendi nimekuwa nikifanya naye kazi. Kwa hiyo naye sijamnyima fursa, na yeye anaiweza hii kazi. Hata hizo kazi nyingine za ufyatuaji wa tofali za bloko wote napiga nao kazi vizuri tu.
Baba, naweza nikakupongeza na bahati sana kwa sababu watoto wako wote wanakusupport na hata pia wanaendelea kufuata nyayo zako. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo zuri sana. Lakini ilikuwa vipi mpaka mtoto wa kike ukaona umruhusu sasa? Kwa sababu mara nyingi tunaona hizi kazi za kiume tunaenda watu wanazifanya katika mitaa ambayo unakuta mazingira wanaume wanakuwa ni wengi, na kama unavyojua kazi za kiume kuna lugha zingine ambazo zinakuwa sio nzuri, zinatumika wakati mafundi wanaendelea na ujenzi. Unaona hii picha inakuwaje kwa upande wa mtoto wa kike, alafu labda pengine kuna wanaume ni wengi pale, alafu yeye yuko peke yake mtoto wa kike, na mnapaka labda rangi au wote mnafyatua tofali na mafundi wengine. Hii picha unaona inakuwa vipi? Ni picha nzuri au unaweza ukafanya nini kama baba ili kuhakikisha kwamba mwanao pengine asiweze kuadapt hizo lugha chafu, au inakuwa unafanya nini? Hebu tuambie mzee hapo.
Mimi nachukulia vizuri tu kwa sababu mwanangu Mage amekuwa akipenda kila ninachokifanya na yeye ajaribu. Kwa hiyo mtoto wa kiume nilikuwa mara nyingi namshirikisha kwa sababu yeye natambua mwenyewe kwamba mtoto wa kiume hatakiwi kuchagua kazi, lakini binti kwa kuwa nilikuwa natambua kabisa kwamba anapenda, nilikuwa nikimshirikisha, bwana yeye hapa nafanya hivi, na yeye amekuwa akiniuliza, naweza nikachukua nyundo kukuta na yeye amependa tena, amechukua msumari, baba hapo tunafanyaje? Basi nikajua kabisa huyu anapenda
Nikuongezee rangi?
anapenda kufanya shughuli na mimi. Kwa hiyo sikuona vizuri kumnyima kuona kipaji chake
Kwa kutoa nafasi hiyo mzee, unaonaje?
kinaonekana.
Unaona hili jambo linaweza likawa haliasili masomo yake? Ametuambia Mage anasoma na anasomea IT, ni masuala ya kompyuta. Kwa shughuli hizi ambazo unafanya naye na hata alivyoweza kuamua sasa kuweza kufikia hatua anachukua tenda mwenyewe, unaona haiwezi kumwasili katika masomo yake. Na yeye ametuambia mara nyingi anafanya kwa kipindi cha siku ya Jumamosi tu ndio anaona, kwa sababu inakuwa ni siku nzuri kwake yeye kwa ajili ya kuweza kufanya hii shughuli. Wewe unaona hili kama mzazi liko sawa, haliwezi kuleta ratiba ngumu kwa upande wake?
Hapana, kwa sababu hizi ni kazi unafanya kwa kipindi ambacho unaamua mwenyewe. Kwa hiyo ratiba yake akiona kwamba imekaa vizuri anafanya, akishindwa basi huwa ananishirikisha kwamba baba, kuna kazi hii na hii, ukitaka tupate basi tunafanya, kwa sababu mimi namchukulia kama rafiki, japo ni nani, ni mwanangu, tunafanya kazi pamoja.
Asante sana baba kwa ushirikiano wako na kwa kuendelea kuwa na sapoti nzuri katika familia yako, lakini pia kwa kuweza kuendelea kutoa nafasi hasa kwa mtoto wa kike kuweza kujifunza kazi ya kiume, na amekuwa ni sehemu ya mfano wa kuigwa. Lakini mbali na hilo mzee, unawaambia wazazi wengine wa kiume katika swala la kusapoti watoto wao wa kike kufanya kazi ambazo wanazifanya wao? Maana kuna wazazi wengine hawaamini kwamba labda mtoto wa kike anastahili kufanya kazi ya kiume.
Ndiyo.
Wewe unawashauri vipi wazazi?
Nawashauri wawaruhusu tu, kwa sababu kazi ni kazi, kwa sababu kwa mfumo tunaoenda nao kwa maisha sasa hivi huwezi kusema kwamba umchagulie binti yako kwamba awe fulani, awe na anafanya fulani. Kama anajisikia yeye kufanya kazi yoyote, wafanye tu, wawaruhusu.
Asante sana mtazamaji wa UoI TV uliokuwa nasi katika kipindi cha Malkia wa Wiki, Na hapa tulikuwa katika shughuli ambayo tumefanikiwa kumuona dada Magreth pamoja na baba yake, lakini nasubutu kusema asante sana kwa ushirikiano wako, lakini pia asante baba kwa kuweza kuwa pamoja na sisi, kwa kuweza kutupa muda wako. Lakini pia naomba niwatakie kazi njema. Asante sana.
Asante, tunashukuru.
Mtazamaji, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi na zaidi, na hii hapa ilikuwa ni Malkia wa Wiki. Usisahau kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya UoI TV kwa kusubscribe na kulike ili uendelee kuwa pamoja na sisi kwa kila kipindi ambacho kinaendelea kuwepo kutoka channel yetu ya UoI TV. Ulikuwa nami Kusekwa Bartolomeo Deogratias katika Malkia wa Wiki. Asante na kwaheri.